Twapita kila mmoja kwa zamu yake. Uzima wetu ni nini? Sisi ni mvuke huonekana kwa kitambo. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli. Dunia twapita, kila mmoja kwa zamu yake. Uzima wetu ni nini? Sisi ni mvuke huonekana kwa kitambo. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Lakini mwanadamu hufa huifariki dunia, namye hutoa roho kama vile maji kupwa katika bahari. Kwa maana sisi wenyeji wetu mbinguni twatazamia kuungana pale, atakayeubadili mwili huu wa unyonge, utukufu tufanane. Kwa maana sisi wenyeji wetu mbinguni twatazamia kuungana pale, atakayeubadili mwili huu wa unyonge, utukufu tufanane. Lakini mwanadamu hufa huifariki dunia, namye hutoa roho kama vile maji kupwa katika bahari. Kwa maana sisi wenyeji wetu mbinguni twatazamia kuungana pale, atakayeubadili mwili huu wa unyonge, utukufu tufanane. Kwa maana sisi wenyeji wetu mbinguni twatazamia kuungana pale, atakayeubadili mwili huu wa unyonge, utukufu tufanane. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo tena. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa.
Kwake Mwokozi wetu aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika. Atafuta kila chozi, wala mauti haitakuwepo